Najua vilabu vyetu vikubwa vya Tanzania, Simba, Yanga. Simba, Yanga. Sasa mimi mama yao nipo katikati. Nipo katikati. Akisemwa vizuri Simba mimi napiga makofi, akisemwa Yanga mimi nafurahi hivyo. Na kuliko kuwa na Simba Day na Yanga Day, Waziri Mkuu Simba Day hakuwepo. Kwa hiyo nikapiga kuwapongeza. Ilipokuwa siku ya pili Yanga Day, makamu wa rais alikuwepo, nikasema huyu jamaa Yanga huyu. Kwa hiyo nikasema jamani, nafurahi, lakini jana mdogo wangu Kasim hakuwepo, lakini nafurahi leo makamu wa rais yupo kwenye Yanga, mi dada yao nipo katikati. Sasa kwa sababu nipo katikati, nataka kuwaambia, najua wadhamini au washika vilabu vile wanafanya jitihada kubwa sana, lakini pamoja nao nimeongea na wadau wawekezaji wetu wakubwa hapa. Mmoja nimempa Yanga, mmoja nimempa Simba wasaidie. Kwa hiyo litakapokamilika tutaitana vilabu tuambizane, lakini nimeona tuwasaidie. Katika sehemu ya hisani kwa jamii, wawekezaji wale basi waingize fedha kwenye vilabu vyetu ili timu zetu ziende vizuri zaidi. Sasa nikihitimisha, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa mara nyingine tena wafadhili wetu, wadau wa maendeleo wanaojenga Suluhu Sports Academy. Lakini pia nataka nisisitize kwamba mnapotekeleza ujenzi huu mkumbuke kwamba mmebeba ndoto za vijana wetu wenye vipaji, na pia mmebeba matumaini ya ukuaji wa fursa za utalii, michezo na biashara kubwa za Tanzania. Tunawapongeza sana kwa wazo hili lililowapitikia na mnalolitekeleza, na nimuombe Mungu awape nguvu ili mlitekeleze kama lilivyo kwenye ramani. Asanteni sana. Sasa hili jengine nimeshalisema kwamba kwa kuwa uwanja huu natarajia kukabidhiwa mwezi wa April, ni matumaini yangu kwamba matamasha yajayo, mashindano yajayo kama CHAN na matamasha yajayo tutakuja kufanya kwenye uwanja huu. Nawashukuru sana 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 sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, sasa ndugu zangu, kazi inaendelea. Hapa nyuma ya uwanja kuna helikopta ambazo napanda sasa hivi, narudi Dar es Salaam na kazi nakwenda kufanya kule, na kesho jioni nitarudi Kizimkazi inshallah. Inshallah, inshallah. Asanteni sana.